Yes guys, mko aje? I hope mko fiti sana. Karibuni sana kwa Dmk Favoured TV. Mahali ambapo tunawaletea mambo yote yenye yanafanyika kila mahali, kila sehemu na kila wakati. And today tuko kwa hii trending story ya kijana wetu mwenye alipatanga accident, from there akapata well-wisher ambaye ni Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira hapa Nairobi, ambaye aliweza kumshughulikia baada ya mguu yake kukua ya kwamba iliweza kukatwa pale na ikakuwa ya kwamba amebaki na mguu mmoja. Huyu kijana anaitwa Collins. And Mosiria aliweza kuingilia hii shughuli ya Collins baada ya information kumfikia na Collins kumfikia ya kwamba angetaka msaada wake pale. Na tumeona Geoffrey Mosiria amefanya kazi mzuri, akaweza kuleta kijana pale mpaka pale kwa ofisi yake pale, na wakakuwa na very good conversation na kijana pale, wakaongea na msaada ikaanzia pale, na kampuni moja pale ikaweza kuingilia kati kuweza kumsaidia kijana kumweka ama kumwekesha ule mguu wake pale wa artificial leg, tunaita hivyo kwa katika lugha ya kimombo pale, artificial leg. Na sasa hiyo process yote ikiendelea pale, tumeona Geoffrey Mosiria amekuwa akicheck on this boy every now and then. Tukiendelea katika hiyo safari, Geoffrey Mosiria akiwa pale TikTok yake pale, there is this lady ambaye aliweza kuona hii shughuli ya kijana ambaye anaitwa Collins wakiwa pamoja na Geoffrey Mosiria wakiendelea kuongea pale. Na huyu msichana anaitwa Joy. TikTok anajiita It's Joy. Pale TikTok anajiita It is Joy. Na huyu Joy after kuona this boy akiwa mikononi mwa Mosiria pale, akiwa anahitaji msaada pale, Mosiria akijaribu kuongea, akihitaji, akizungumza kuhusu vile kijana anataka kusaidiwa, vile anafaa atengenezwe, mambo kama hayo. This lady ambaye anaitwa It is Joy alisema ya kwamba apewe huyu kijana ambaye anaitwa Collins ili aweze kujioshea mwenyewe. Alisema apewe Collins ili aweze kujioshea mwenyewe, ajitengenezee mwenyewe, waendelee kukaa na yeye pale. And from there huyu msichana aliweza kukaribishwa mpaka alitumiwa mpaka fare na Mosiria pale, akakuja mpaka pale katika ofisi ya Geoffrey Mosiria, na tuliona hata video, kuna video nimekuwa nikiweka hapa kwa YouTube, mmekuwa mkiziona zikitrend pale, ya kwamba alikuja mpaka pale kwa ofisi ya katibu mkuu wa mazingira ambaye ni Geoffrey Mosiria, na wakakuwa na mazungumzo. Kutoka hapo mliona mpaka kijana wakati huo hakuwa amewekewa ule mguu wake wa artificial, mkaona akizungumza pale wakiwa wameshikanishwa pamoja na huyu msichana. At that time walikuwa wamechapachapa pale, walikuwa wamechapachapa pale kwa sababu ukiangalia Collins alikuwa anahitaji msaada that particular time. Ukiangalia kaka kasichana pia ni kama pia maisha ilikuwa imekatandika chenga pia, si ati kalikuwa in a very good condition, maisha ilikuwa imekatandika chenga, hata kama kalikuwa kanasema kanataka kujioshea. Sasa from there tumeona kijana ambaye ni Collins, hii kampuni ikakuja ikaingilia kati, akawekeshwa mguu courtesy of huyu Mosiria, kwa sababu ndiye alikuwa anasimamia hii mambo yote pale, na Mosiria yeye amefanya kazi yake. Mosiria, you have done your part very well. Wewe roho yako ya utu bado uko nayo na umeendelea, umefanya kazi mzuri, kwa sababu uliona kijana akihitaji msaada ukamsaidia, na ukaona huyu msichana kwa sababu alisema kwamba ataweza kujioshea mwenyewe, amtengeneze vizuri, waendelee kukaa na yeye. Ukaona ni vizuri pia uwashikanishe wakuwa kitu kimoja. That's good, na ulifanya vizuri sana Geoffrey Mosiria. Sasa baada ya huyu Geoffrey Mosiria kuweza kushikanisha Collins na huyu msichana ambaye anaitwa Joy pale kwa TikTok, It's Joy, aliwaamurisha sasa watoke waende na waende kwa msichana, kwa sababu huyu kijana hakuwa na mahali pake, na kwa sababu msichana alisema kwamba atajichukulia huyu mwenyewe aende ajitengenezee, ikabidi sasa msichana aende na huyu kijana kwake, ama namna gani? Wakatoka wakaenda kwake. Walipoenda pale kwake wakakaa.
Na sasa kwa sababu hawakuwa in a good position or good condition kimfuko, ikakuwa ya kwamba sasa kwa sababu this thing ilikuwa ina trend mpaka pale TikTok, ikakuwa waingie pale TikTok, na tulikuwa tumeona mpaka wakiwa hata mpaka pale TikTok wakijaribu kuchangisha pale, it is Joy wakiwa na huyu Collins wakijaribu kuchangisha pesa pale, na wakachangisha pesa, na hii pesa Joy ndiye ilikuwa inaenda kwa account ya Joy, ilikuwa inaenda kwa account ya Joy, kwa sababu kijana pale ni kama kuwa na simu pale, so pesa yote ilikuwa inaenda kwa simu ya nani? Ya Joy pale. Na ikakuwa kwamba hizi pesa ambazo zinachangwa hapa, nataka mnisikilize vizuri sana. Hizi pesa ambazo zinachangwa hapa, hizi pesa ni zao za matumizi ya nyumba, kununua vitu za nyumba pale, kwa sababu sasa maisha imeanza officially. Maisha imeanza officially na lazima nyumba yao at least wakuwe na tuvitu ndio waendelee kuishi pale. Haya, pia nyumba lazima ilipwe, na ikilipwa lazima wahame pale penye walikuwa, kwa sababu sijui walikuwa wanakaa wapi, sijui ni, I don't know, sijui ni Embu ama ni wapi. Lazima watoke pale wahamie huku, wahamie huku Nairobi. Sasa wakachangisha pesa. Vile walichangisha pesa, walichanga pesa mzuri, walichangisha pesa mzuri, and I know it is over 100,000 pesa yenye iliweza kuchangwa. Mi najua it is over 100,000 pesa yenye iliweza kutoka pale, kwa sababu watu nao waliweza kuchanga, niliweza kuchanga. Hata mimi mwenyewe niliweza kuchanga shilingi 100 na sifichi, nilichanga shilingi 100 pale kwa sababu nilikuwa nimekaukia usiku na kitu, lakini yenye nilikuwa naye nikaekelea pale, nikamwambia hata hii ongezeni pale, inaweza saidia mahali. Sasa vile pesa iliweza kuchangwa pale, huyu kijana already alikuwa amewekewa mguu yake. Collins already alikuwa na mguu, pesa imechangwa pale, na bado unajua sasa Collins hakuna chenye anaweza kujifanyia pale, kwa sababu pia hata hii mguu hajazoea kuitumia pale, kwa hivyo hayuko that very strong, eh? Tuliwaona tena waliweza kurudi pale kwa Mosiria waliweza kurudi back kwa Geoffrey Mosiria pale kwa ofisi yake, na wakirudi pale mambo ikakuwa kwamba sasa that is only 5 days after wao kushikanishwa, wakarudi kwa Mosiria. Kurudi kwa Mosiria ikakuwa ya kwamba sasa mambo imeharibika, kimenuka, kumeharibika kabisa. These people hata hawasikilizani, hawasikilizani, hawasikilizani hata kidogo. They don't hear each other. Let me use English. Hawasikilizani, they don't hear each other. Kimenuka. Kama ni huyu sasa, kama it is Joy, Joy alikuwa amefura kama mandazi yenye imewekwa, yenye imezidishwa baking powder. Kama ni kijana, kijana naye tunajua sura yake haongeangi sana. Huyo yuko tu hivyo, haongei sana. Collins si mtu wa kuongea sana. Lakini at the far look, ama ukiangalia kwa umbali, tulikuwa tunaona ya kwamba it is like kuna mtu mmoja amefinyiliwa hapa. Kwa sababu Joy ameangalia pande hii, lakini huyu mwenye ana focus ambaye ni Collins tunamwona anaangalia vizuri, which means inaonekana ya kwamba huyu Collins alikuwa amefinyiliwa mahali. Alikuwa amefinyiliwa mahali. Na tuliona mpaka Geoffrey Mosiria mimi ni mshahidi, niliona kwa umbali. Niliona Geoffrey Mosiria aliwapatia mpaka condoms kwa sababu ya conjugal rights. Hey, Geoffrey Mosiria, hey, wewe ni mtu wa maana, unaona unajali maisha ya watu bana, eh? Yaani ukaangalia ukaona these people wanakaa ni kama hawajakulana hata kidogo. Ni kama kijana hajapewa conjugal right. Eh? Ni kama msichana amekatalia hili kapu la asali. Geoffrey Mosiria akaona it is good, eh? I consider these people medically, yani mambo kitanda medically. Eh? Akaamua kuwapatia what we call condoms ama trust za protection. At least kijana asinyimwe haki, hata kama ni kuojeshwa aojeshwe. Yes, there we go. Sasa kumbe hapo ndio kulikuwa na kizaazaa na kizuazua na kinagaubaga ndani ya kiswendeswende. Asiyelijua akikuja atalijua, akisikiliza akitaka kulijua. Na kwa sababu mambo iko hivi, msichana ambaye anaitwa Joy alikuwa kwa mission. Nataka tujue hivyo. Msichana ambaye alikuwa ni Joy alikuwa kwa mission. Na hii mission yake alipata hii opportunity wakati alikubaliwa kukuja kukutana na huyu kijana, akijua ya kwamba huyu kijana amekuwa katika front line pale katika viewers wengi wa Geoffrey Mosiria, and therefore support yake itakuwa ni iko juu.
So msichana akajua hapa niko na advantage ya kufyeka, kufyeka, kufyeka. Nikiingia pale nitawin. Nikisha win roho ya Collins, mimi niko katika front line ya kupata pesa. Yes, tunaendelea vizuri sana. Tunaendelea vizuri sana. Sasa hapo sio penye shida iko. Msichana akaingia katika maisha ya Collins akiwa na mission to clean everything. Akiwa na mission to clear everything. Akiwa ina mission ya ku make sure ati huyu Collins anabaki zaidi ya vile alikuanga pale nyuma. Sasa mambo iko hivi. After kuchangisha pesa hapa TikTok, after kuchangisha pesa hapa TikTok, huyu msichana mambo ilichange, ilibadilika. Na ilibadilika kwa njia gani? Ile mission yenye alikuwa nayo yenye sisi hatukuwa tunajua, we thought maybe ni angel amekuja kusaidia huyo kijana ambaye anaitwa Collins, eh? Mission yake sasa ikachipuka, ikatokea. Na kwa sababu pesa ilikuwa kwa akaunti yake, kwa sababu pesa yeye ndiye alikuwa anachukua pesa, Collins hakuwa na access ya kuangalia, ya kuchukua hizo pesa ama kuweza kuifikia hiyo pesa. Msichana akajua what I will do, kwa sababu huyu hata hakuna chenye anajua, yani anamchukulia tu hivyo. Sasa anamchukulia ni mlemavu, ati sasa Collins hakuna chenye anajua na hawezi fanya chochote. After all yeye ni kiwete, anatumia vitu kama advantages, vitu kama hizo. Msichana akaamua what I will do, I will fly away with everything yenye tumeweza kuchangishiwa. Mafans walikuwa wanafanya hivi kwa roho ya kujitolea na kusupport these people. Na the reason why fans were supporting these people ni kwa sababu ya hali ya huyu kijana ambaye anaitwa Collins. Collins ndiye alikuwa reason ya huruma zote katika uso za mafans, waweze kumchangia maisha yao isonge vizuri, at least kesho yao ibadilike ikuwe sawa. Collins akuwe na smile kwa uso wake, future yake ikuwe iko bright, maisha yake ikuwe iko sawa. Listen this. Listen to this very carefully. Collins hakuwa na nia yote pale. Na Collins katika kichwa chake alijiambia kwamba amepata mtu ambaye watasonga naye pale mbele, mtu ambaye atatake a very good care of him kulingana na ile condition yenye alikuwa at that particular time. Not knowing that there was a hidden agenda in the heart of this stupid lady. Let me just use that word, stupid, because what she did was definitely stupid thing. Sasa this lady akaangalia kona zote, akaangalia pande hii, akaangalia pande ingine, akaangalia condition ya Collins, akajua hapa mimi hakuna chenye kitanizuia kutoka hapa na hakuna chenye kitanizuia kutoka na hizi pesa na kila kitu yenye tumenunua. After wamehama hata wakakuja mpaka hapa, I think ni Ruiru hiyo area. Hii mambo yote iliweza kufanyika. Msichana akatoka na kila kitu. Pesa yenye ilikuwa imechangwa yote, msichana akatoka akaepa nayo. Akaenda na pesa yote. Na to make the matter worse, huyu Collins ambaye alikuwa amewekewa mguu, msichana alichukua mguu ya Collins akaitupa nje. Alichukua mguu ya Collins akaitupa nje. What kind of person is that? Huyu mtu anakuonyesha yeye ni nani? She's a killer. Huyu hata ni muuaji. Ni gaidi mkubwa kabisa. Ni mtu mwenye sasa hata anaweza advise Collins. If at all dunia inaweza isha, abaki tu ni yeye peke yake. Ajitenge na huyo mtu kabisa. Na angalia kabisa, kwa sababu that person anaweza kufanyia hata kitu mbaya kabisa. Sio mtu wa kukuwa naye karibu na maisha hata kidogo. Kama anaweza kubeba kila kitu, pesa ameenda nayo, anamwachia panti peke yake kwa nyumba, alafu anachukua mguu ya Collins anatupa. Hiyo ni kuonyesha kwamba she can do anything.
Kummaliza Collins. At first we thought that this lady is a very good lady. She's going to help this man, young man, Collins. Not knowing that she had very wrong plans in her mind. Very foolish plans, very stupid plans in her mind. Za kukuja kumwacha kijana wa wenyewe kwenye shida, za kukuja kuharibu maisha ya kijana wa wenyewe. Whereby we as Kenyans, as fans, wenye tulikuwa tumeona shida pale penye iko pale, tulikuwa tumeamua kusaidia kijana. Kumbe kulikuwa na mbwa mwitu alikuwa amevaa ngozi ya kondoo ambaye anaitwa Joy. Alikuwa amekuja kutengeneza njia vile atahepa na kila kitu yenye kijana ameweza kupata pale. Saizi anazunguka zunguka huku kwa TikTok. Ako huko kwa TikTok anazunguka zunguka tu kama malaya wa Koinange, akiongea venye anataka, akizungumza venye anazungumza. Anasema ati yeye sasa hawezi kaa tu na mtu hapo, mtu mwenye amekaa tu hivyo hawezi jifanyia chochote, ako tu hivyo. Hawezi kaa na yeye. So my question is, unasema sasa huwezi kaa na huyu kijana, na wewe ndio mwenyewe ulisema kwamba upewe huyu kijana mwenyewe ujioshee, ujitengenezee. Ulikuwa unataka kujitengenezea, ujioshee, ama ulikuwa unataka kumuosha kila kitu vile umemuosha kila kitu? A very stupid lady. Very stupid. Najua hata utapata hata kuna watu wengine bado wanamtetea. Utapata kuna nongwe zingine tu, manongwe, kunguni, yani konokono yatima wengine bado utapata wanamtetea. Because she's a lady. But kuongea ukweli, she did a very stupid thing, a very stupid thing. Yani msichana mwenye alikuwa anaonekana akiwa innocent, kumbe ndani yake ni mbwa mwitu. Wakati she approached Geoffrey Mosiria pale akiwa pale kwenye ofisi yake, she looked very innocent. Hata ungejua kako na maufala, maujinga, ukora ndani yake. Kumbe kalikuwa na evil plans ambazo kalikuwa kamezipanga. Hey. Hey, the thunder that is going to beat you, it is still doing press-ups. Bado inafanya press-ups. Itakutandika. Na mambo ya hapa chini inalipiwanga tu hapa chini, haiendangi mahali pengine. Ni hapa hapa chini. Haiendangi mahali pengine. All that I can say, Collins will rise again. Collins will rise again. And I know ile baraka ambayo Collins alikuwa amepangiwa haiwezi ikampotea. Maybe sasa umefanya vizuri, umemwondolea hiyo mashida yote, umeenda nayo. Wewe ndio umejiwekea hiyo mashida sasa. Sasa ndio itakutandika proper, proper. Ndio utarambwa sasa. Ndio utarambwa vizuri sana na mashida. Utakuwa unasema kama ningelijua singetoka na hii pesa yenye nimetoka nayo. Singefagia Collins venye nilimfagia. Kwanza hakuna kitu mbaya kama kutumia mtu mwenye ako na shida unamtumia kwa njia mbaya. Kwanza knowingly that I am doing this kwa huyu mtu. Unajua vizuri sana namfanyia hii kitendo and you are still doing it. Ukifikiria maybe you are trying to kutengeneza pande yako, ati sasa umepata tu pesa, hiyo pesa kwani utakula siku ngapi? Utakula hiyo pesa siku ngapi? Na itakupeleka wapi? Kama hujaanza kujirambaramba midomo hapa ikiwa imekauka. Let me tell you, it is Joy pale kwa TikTok. Mwende pale kwa TikTok mtampata. It is Joy. Backup account yake ile ingine ni kama ilibaniwa. Ako na backup account. Mimi ile kitu nataka kusema, I just want to say that Collins, usikufe moyo, you will rise again. Whatever that was planned for you, it will come to you. Hata ipitia katika njia gani, itakuja kwako. Huyo amekuondolea mashida zote, my brother Collins. Mashida zote amekuondolea, yeye mwenyewe ndiye amejiwekea hizo mashida. Usikufe moyo. In fact, ambia Mungu ni asante kwa kuondolewa mashida. Asifikirie hiyo pesa yenye ameenda nayo kidogo ati itakuja kumsaidia siku nyingi. Hapana, itaisha. Hata maybe itafika wakati sasa akuja kutafuta kukuomba msamaha. Na wewe kauka kiwewe.
Kauka kiwewe kimwanaume, na usitishike, usitetemeke, usikuwe na hofu. Everything will work well. And joy, joy, it is joy, it is joy. Hey, utarambwa na shetani, konokono yatima, kunguni kiwete, kisigino ya nzi, wewe kuku yatima. Ni vibaya sana kuteka advantage ya mtu yule mwingine ndio uweze kufaidika. What will it benefit you? Kuteka advantage ya mtu mwenye ako na shida ndio uweze kujibenefit wewe mwenyewe. It won't go far. It won't take you anywhere. One day you will come on your knees crying ukisema, kama ningelijua singelifanya hivyo. Kwa sababu yule Mungu mwenye alimuonekania Collins akakuja kujuana na Geoffrey Mosiria, akawekwa kwenye mtandao, akajulikana. Huyu ndio Mungu ambaye atakuja kumpigania mpaka saa hizi venye tunazungumza. Hata muacha, hawezi muachilia. Hawezi muachilia, I know that hawezi muachilia. Mungu wa Collins lazima atazidi kumpigania. So guys, huyu kijana tuendelee kumsupport. Tusimwachilie. Ukiingia pale kwa TikTok, tafuta It's Collins ama It's Kolo. Utampata pale, anajiita It's Kolo. Mtafute pale utampata TikTok account yake. Ingia pale, namba yake huwezi kosa pale. Support that kijana aweze kurise again. Tusimwachilie. And I know God is going to bless us. Remember, it is Dmk Favoured TV. Tunawaletea each and every 20 story vile inafaa, wakati ambao unafaa, mahali ambapo panafaa. Make sure you do subscribe to this YouTube channel and like the video, share the video, and don't forget to ring the notification bell so that each and every time we upload another video or we go live, you be the first person to come across the video because it will definitely notify you. Nawapenda sana guys. God anawapenda tu kabisa. Tulus mara that that. Shida ni problem.